Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sisi ni wenyeji wa Morogoro
Maeneo ya Sabasaba.
na mimi pia natoka maeneo ya Mahenge. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametutendea kitu cha ajabu sana. Hivyo tunapenda kumshukuru kwa kuwa tumeona uwezo wake. Ilikuwa ni mwezi wa tatu tulipokea tangazo kutoka shirika la Tazara, wanahitaji wanafunzi kwa ajili ya kwenda kusomea locomotive driving. Tulipopata hilo tangazo, basi tukatuma maombi katika hilo shirika la Tazara, na ilipofika mwezi wa tano tukapigiwa simu kwa ajili ya kuhudhuria interview. Tulikuwa wanafunzi 24 na tukafanya mtihani wa written pamoja na oral interview. Tunamshukuru Mungu, kati ya hao wanafunzi 24 tumechaguliwa wanafunzi 10 kwa Tanzania kwa ajili ya kwenda kusomea hiyo kozi ya locomotive driving. Kwa nafasi ambayo tumeipata tunamshukuru Mungu, tutaenda kujifunza hiyo kozi nchi ya Zambia kwa ajili ya kuandaliwa kuja kuwa madereva wa treni. Kwa hiyo kwetu tunashukuru kwa sababu nimeona uwezo wa Mungu.
Kama alivyosema rafiki yangu hapa, tulikuwa tukifuatilia nafasi ya masomo iliyotolewa na shirika la Tazara.
Napenda kumshukuru Mungu sana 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 na Pastor Mitimingi kwa maombi yake, maana wakati nikifuatilia jambo hilo nilikaribishwa na mmoja wa waumini katika kanisa la Pastor Mitimingi.
Kipindi tunafuatilia hiyo nafasi tulikuwa hapo Dar es Salaam, na baada ya kufahamiana na Gija Nyirenda akatukaribisha mahali hapo WCC, tukawa tunakuja kadri tunavyokuwa tunapata nafasi. Sema kweli tumejifunza mambo mengi, tumekaribishwa vizuri na tunatamani hata huko kijijini tunakorudi majumbani tuikute WCC. Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano, tumejifunza vitu vingi sana ambavyo hata siwezi kuelezea kwa jinsi gani nimepata ufahamu mkubwa. Nashukuru sana.
Basi tukaenda na jambo hilo kwake, ikiwa kama mchungaji na mwalimu akaombea waumini wake, na sisi tukiwa na nia zetu. Basi tunamshukuru Mungu amejibu maombi yetu.
Asante Bwana kwa ajili ya vijana hawa ambao miongoni mwa Watanzania wengi, miongoni mwa vijana wengi umewapa neema na kibali. Si kwamba wana akili nyingi sana kuliko wengine, sio kwamba wao ni bora kuliko wengine, lakini ni kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako Bwana umewapa nafasi hii ya kwenda kusoma huko Zambia. Baba, nawaombea baraka zako.
Tunaamini atazidi kutupigania kwa jambo hilo. Tutakapoenda kuanza kozi tutaanza naye na tutamaliza naye, na tunaomba rehema na msaada wa kimungu tuweze kutumikia taifa katika nyadhifa hiyo ambayo ametuitia. Hivyo tunapenda kusema kweli Mungu anaweza na Mungu ni mkuu sana. Kila kitu, kila jambo lipo juu ya uwezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi na pamoja na rafiki yangu tunapenda kumshukuru Mungu, kwani kuchaguliwa 10 kwa Watanzania wote walioomba sio jambo la kawaida. Ni jambo la kushukuru, sio kana kwamba wengine hawana haki au hawana akili. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho amenitendea pamoja na mwenzangu. Nizidi tu kusema tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwani uweza upo juu yake katika kila jambo tunalolitenda.
Basi naomba tuungane pamoja nao wanapoweka sadaka hapo, alafu mtarudi tuwaombee kabla hamjarudi kwenye viti. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Tazara kama shirika kutoa hiyo nafasi ya kwenda kusomea dereva wa treni, na uongozi mzima wa shirika kwa kutuchagua sisi vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa la kesho. Tunaamini kwa neema za Mwenyezi Mungu tutaitumia vizuri nafasi hiyo katika kutekeleza majukumu yetu.
Mabibi na mabwana, mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi na kanisa la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada maalum ya uzinduzi wa jengo jipya la kanisa. Ibada hii itafanyika Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 2018 katika eneo la Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Chakula cha mchana na vinywaji vitatolewa bure. Hakuna ada wala kiingilio. Kwa mawasiliano tupigie 0713551414 na 0763551414. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Gharama ya kumuona Yesu katika maisha yako. Gharama ya kumuona Yesu katika maisha yako. Katika utangulizi nataka uandike kichwa hichi kinachosema wokovu ni bure, lakini kuutunza wokovu sio bure. Andika hivyo, wale wanaoandika. Andika wokovu ni bure, lakini kuutunza wokovu sio bure. Kuna gharama. Wokovu ni bure, lakini kuutunza wokovu sio bure. Kuna gharama. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 24, Mathayo 16:24, maandiko yanasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, anifuate. Ili kumuona Yesu, fanya mambo matatu yafuatayo. Ili kumuona Yesu katika maisha yako, lazima ujikane mwenyewe. Lazima ukubali kujikana mwenyewe. Kujikana maana yake lazima ukubali kupoteza baadhi ya vitu ambavyo ni kama haki yako kwa ajili ya Bwana. Lazima ukubali kujichukia. Kujikana ni kama kujichukia. Lazima ujichukie mwenyewe kwanza kwa ajili ya Bwana. Kujikana kunahitaji kujichukia. Kuna wakati utahitaji kuomba. Kuomba kunahitaji kujikana. Kwa sababu siku ambayo unakusudia moyoni kwamba kesho nitafunga, kesho nitaingia kwenye maombi, njaa inaanza saa 6 usiku. Hiyo ni siku ambayo kesho yake unasema naamkia maombi. Saa 6 usiku unasikia tumbo krrr, krrr, linaunguruma kama vile linataka lishibe. Ukiamka alfajiri hata hujapiga mswaki unasikia miayo mingi, sio ya uchovu, ya njaa. Ikifika saa 4 ni kama saa 10 jioni. Jamani, muda wa kufuturu saa ngapi jamani? Yeah. Kila dakika unaihesabu. Unaona, jamani, saa 4, haya, unaendelea na vishughuli shughuli, ukirudi kuangalia saa hivi, saa hizi labda inaweza saa 8. Ndio kwanza saa 4 dakika 36. Yaani ni dakika 36 tu zimepita. Lakini kwako ni kama masaa, siku ya mfungo. Alafu siku ambayo ufungi. Kwamba leo sifungi, leo nitakula, umeandaa vitafunio vyako, umeandaa nini, chai unakunywa saa 7. Unaamka asubuhi, unafanya shughuli zako, unafanya kazi zako, hata njaa usikii. Unaosha vyombo, unafua, unadeki, unafanya vitafunio unaviona pale, chai unaiona pale, lakini uko busy na kazi. Ikifika saa 7, saa 6, unasema, jamani, hebu nichemshie nani hapo, maana hivi imeshafika saa 7 mara hii, hata chai sijanywa. Ujue siku hiyo ufungi. Siku ukisema tu nafunga kesho, utaona njaa inavutwa, inaletwa hapo. Sasa hapo ndiko mahali ambako kinaletwa kipimo cha kujikana. Siku moja tulienda na mtu mmoja kwenye huduma. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na tumefunga. Tumekubaliana kabisa tumefunga wote, hata yeye kafunga na wengine wote tumefunga. Ilikuwa ni siku maombi ya siku kadhaa. Kwa hiyo mpaka Jumapili imeangukia tuko kwenye maombi. Tukaenda mahali mimi nilikuwa nahubiri. Tukafika mahali hapo. Hey. Wamechafua meza. Maana wakati tunaenda kuhubiri hawakutuambia mambo ya chakula. Tunahubiri ibada asubuhi, walikuwa na ibada ya jioni saa 10, ni semina inaisha saa 10.
Saa 10 tunaingia ibadani mpaka jioni. Sasa hapa katikati hapa tumeenda nyumbani kwa si ni mzee wa kanisa ule kigogo pale kanisani. Kaandaa, akasikia miti mingi anakuja na wenzake. Meza imechafuka. Kuna kuku za kukaanga pale na ndimu na pilipili pembeni kama unataka. Sijui kuna wali wa pilau, wali wa maji, ndizi. Ile juisi ile ya kukamua, sio ile ya maboksi. Imechanganywa sijui na maparachichi, sijui na passion na nini. Alafu ni saa 8 mchana. Jua ni kali. Ukiangalia hivi unajiuliza huu mfungo ulianzaje jamani leo? Basi akaja yule mhudumu, karibuni mezani. Mimi nikamwambia tu endeleeni. Sasa akafikiri labda kwamba mimi nataka ninawe mwishoni. Akaenda kumnawisha mwingine mwenzangu, karibu mtumishi. Mtumishi naona akanipiga jicho hivi. Kanipiga jicho hivi, alafu mimi nikajikausha, sikutaka kumhamasisha kwa chochote. Sikutaka kumlazimisha kwamba mimi nikanyamaza tu. Nikaona kabla ya kunawa amekuja kunifuata hapa. Akaniambia, bwana mimi nalipizia kesho. Leta maji ya kunawa, akaleta akanawa. Karibu mezani akasogea. Mtumishi, mimi nikambonyeza mtumishi yule mzee wa kanisa, nikamwambia bwana mimi niko mlimani. Sasa watu walooni ukishasema niko mlimani anakuelewa. Hakulazimisha, ajua basi anakuambia basi ubarikiwe mtumishi. Basi mimi nikawa nimekaa pale kwenye kochi, chezea chezea simu, lakini huku ndani mate yanayomwagika ndani huku. Nasema da jamani. Halafu jamaa huyo utafikiri ndo anafanya sifa. Mara juisi anamimina, anaweka jagi huku, mara sijui anagonga nini. Mimi naangalia mpaka nikasema jamani, sijui ningetoka tu nje hapa ndani sasa. Imekuwa majaribu mazito. Sasa huko ndo kujikana. Mwili unadai kabisa, unakwambia kula. Kula, kwa sababu kama kufunga si utalipizia kesho. Yani kufunga ni kule kule. Hamna tofauti. Masaa ni yale yale. Lengo ni lile lile. Tofauti tu ni siku. Alafu hizi siku hizi mambo ya wazungu hayo wameweka Jumatatu, Juma ngapi? Siku zote ni za Mungu bwana, hata kesho ni ya Mungu. Lazima uamue kujikana. Kuutunza wokovu kunahitaji ujikane. Kwamba naamua leo sili. Na siku ambayo unafunga ndio siku ambayo utapewa ofa za chakula kila unakokwenda. Kila unakotembelea, hata nyumba ambayo hujawahi kula, ukiingia tu unakaribishwa mezani kwanza. Siku ambayo umefunga. Hata marafiki ambao hawajawahi kukununulia soda, siku ukisema umefunga, wao hawajui kama umefunga, lakini ukishaamua moyoni tu kwamba nimefunga, kila unakokwenda utakutana na soda. Lazima uamue kwamba leo nimeamua nimefunga. Siku ambazo hujafunga, kila nyumba unayoenda ndio sio una bahati mbaya, ndio tunamaliza hivi, yani kweli wewe sio mkulima. Wokovu unahitaji kujikana. Na jambo la pili, ili kumuona Mungu lazima ujitwike msalaba wako. Lazima ujitwike msalaba wako. Maandiko yanasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Msalaba, tafsiri ya msalaba ni mateso. Ukiona msalaba unawakilisha mateso ya Yesu. Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kunifuata abebe msalaba wake. Yesu mwenyewe alibeba msalaba. Alijitwisha msalaba mzito, akawa unamlemea mabegani lakini hautupi. Anaenda nao Goligota kusulubishwa. Anajua kabisa huu ndo unaenda, huu ndo nitapanda mimi juu pale. Nitakufa, nitazikwa kwa sababu ya msalaba huu. Lakini bado alisema anaubeba kwa ajili ya dhambi za wanadamu, kutekeleza hilo kusudi. Yuko tayari kuubeba kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kulikuwa na uwezekano kabisa Yesu akatoroka. Kulikuwa na uwezekano kabisa. Anabeba ule msalaba huku maana yeye ndo katangulia mbele, maaskari wote wako nyuma. Huku unaangalia angalia chochoro ambayo inaruhusu. Ukipata tu mwanya unalitupa lile limsalaba, dakika hiyo hiyo wataona tu vumbi. Na Yesu alikuwa kijana, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kukimbia na asingemkamata mtu, lakini aliamua kuubeba msalaba asiubwage, aufikishe kunakotakiwa kwa amani na usalama. Wewe pia una msalaba wako. Unaweza ukawa unapitia katika mateso fulani ambayo ukiangalia upande wa pili kuna kama kanjia fulani unaweza ukakatumia kakakuondoa kwenye haya mateso, lakini yako kanjia sio ka kimungu. Sio ka kimungu. Lakini ndo kamsaada ambako unaweza ukakatumia kakakutoa ukawa vizuri. Lazima ukubali kujikana, lazima ukubali kubeba msalaba, kwamba ako kanjia sikataki. Sikataki. Siku moja alikujaga mtu kwenye ushauri, kaokoka, sio hapa kanisani, kwa kanisa lingine. Mbinti tu mzuri, akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja nisaidie, niko kwenye changamoto. Nini? Kweli mimi nimeokoka, Yesu nampenda, lakini hapa mjini sina kazi, sina biashara, sina elimu. Sasa unaishije? Akaniambia kuna mbaba mmoja hivi ni mume wa mtu, lakini mimi ndo mpenzi wangu. Sasa ndo kanipangia chumba, ndo ananilipia kodi ya nyumba, ndo ananilipia chakula, mavazi na kila kitu. Ni huyo mbaba ndo analipa, lakini ni mke wa mtu. Sasa mimi nimeokoka na Yesu nampenda na huyo mbaba nampenda. Hey. Kwanza mbaba mwenyewe mume wa mtu, mpaka hapo ushaiba. Yaani mpaka hapo unaitwa mwizi. Tena sio mwizi tu, mporaji. Maanake mwizi ndio anavizia vizia alafu anaiba. Wewe umepora. Anakuja analala kwako, anakaa kwako, huwa anaweza akakaa hata siku 4 5 huku. Alafu kule nyumbani anasema yuko Morogoro, yuko Tanga, yuko Iringa, lakini yuko ndani ya nyumba yako kabinti. Kabinti kanatoka nyumbani, kanaenda kanisani, kanamwacha amelala nyumbani. Anakuja na Biblia na anasali, na akitoka anaenda nyumbani, anakutana na yule mwanaume. Yuko pale kama kwake. Kila kitu, furniture, kila kitu ni yeye kampa. Anasema sasa mchungaji, nisaidie kama kuna namna ambayo naweza nikabaki na huyo Yesu wangu na utakatifu wangu bila kumpoteza yule mbaba. Maana ndo ananiweka mjini. Nikamwambia wokovu ni maamuzi magumu. Ukiamua lazima uamue. Heri kuwa baridi au moto kuliko Yesu unamtaka na mbaba unamtaka. Chagua moja. Unamtaka Yesu au unamtaka mbaba? Ili nikupe njia zote mbili kwamba ili kumkaa na Yesu inabidi ufanyeje, ili kukaa na mbaba inabidi ufanyeje. Unamtaka nani? Akasema mtumishi, bwana fanya chochote bwana, mimi nawataka wote. Mimi hata sadaka niko tayari kutoka. Yesu hataki sadaka. Hizo sadaka unazozisema ni mali ya Mungu. Hata wewe mwenyewe ni mali yake. Wewe huwezi kumuonga Mungu hela ili akufungie macho ubaki na mbaba. Amua. Wokovu ni kujikana, wokovu ni kukubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Huyo ni mmoja. Aliondoka kama yule tajiri aliyekuja kwa Yesu akamuuliza akitaka aulisi ufalme wa Mungu afanyeje. Hakukubali kumwacha yule mbaba. Lazima ukubali kujikana na kubeba msalaba wako. Na mstari 36 unasema, na adui za mtu Ni wale wa nyumbani mwake. Watu wanaokupinga, watu wanaokuonea wivu hawako mbali na wewe. Watu wanaotaka usifanikiwe hawako mbali na wewe. Ndio maana Yesu alidili sana na hao watu wa karibu, kwa sababu hao watu wa karibu wana uchango mkubwa sana kukusogeza mbali na Mungu. Watakuvunja moyo, watakwambia achana na wokovu, watakwambia unatapeliwa wewe, kwanza walokole hao hamna kitu. Mnaenda mnaliwa tu sadaka, mnawapelekea tu sadaka, mnawapelekea sijui nini, watakwambia maneno mengi. Yesu anasema amekuja kufitinisha, kwa maana kwamba lazima ukubali anachokisema Yesu na lazima ukatae wanachokisema wao. Ni watu wa karibu. Watu wako wa karibu, mlika vizuri, anakujenga au anakubomoa. Na ukae ukijua kwamba hutaungwa mkono na kila mtu. Usitegemee kuungwa mkono. Mara zote ukifanya jambo jema, usitegemee kila mtu atakuunga mkono. Siku moja nilikuwa nafundisha kwa wachungaji, kongamano sala la wachungaji, na nikawa nawaambia hivi, mnajua adui zangu ni nani? Wao wakawa wanasema adui zake bwana atakuwa wachawi wale, maana bwana anapiga kazi vijijini huko. Kwa hiyo wale wachawi wale Wakilwa wale sio Bagamoyo, Sumbawanga, hao jamaa ndo anapambana nao kweli, ndo maadui zake. Nikamwambia maadui zangu mimi sio wachawi wa Kilwa, wala sio wachawi wa Bagamoyo, wala sio wachawi wa Sumbawanga. Maadui zangu mimi wakubwa ni ninyi hapa, ninyi wachungaji. Kwa sababu mimi nikifanikiwa haujisikii furaha kuniona nimefanikiwa. Unatamani mafanikio yangu yayeyuke, unatamani nigongwe na gari. Kuna mchungaji mmoja alimwambia mshirika wangu mmoja, alikuwa anakuja VHM, tulikuwa tunahubiri naye vijijini, lakini anatoka kule kanisani kwake, akaambia huyo Mitimingi, na mimi hata bahati mbaya hata mchungaji sijawahi kumuona face to face. Akaniambia huyo Mitimingi namchukia, yaani natamani lingetokea hata tinga tinga likamsagasaga akapotelea huko. Nikamwambia wewe, kwanza nakusamehe, alafu pili nakwambia sitakufa bali nitaishi, ninayo sababu ya kuishi. Nikamwambia chuki zako na uwivu wako na wewe ni mchawi. Wale wachawi ambao napambana nao Kilwa, wale ambao napambana nao huko Sumbawanga, au siwaiti maadui, wale nawaita marafiki zangu. Ndio maana nalazimika kutoa hela kuwafuata. Sasa mtu ambaye umpendi, mtu ambaye unamchukia, utatoa hela kumfuata, kwenda kumhubiria, kwenda kumpelekea habari njema? Tunapokwenda kijiji tunaenda na lori limejaa nguo, mavazi, suti, viatu, tunawapelekea kule kijijini, hatuwajui na hatubagui eti Muislamu, Mkristo, mnani, yeyote atakaye kuja pale tunampa, bila kujali dini gani, bila kujali ametokea wapi. Kila mission, na tunakwenda na wataalamu wanaofundisha ujasiriamali, tunawafundisha kutengeneza sabuni, tunawafundisha kutengeneza batiki, tunawafundisha kushona. Kuna vijiji kule Bagamoyo mpaka nilinunua na cherehani, nikawakabidhi vyeleani wa mama wajifunze kushona vitu vya kushona masweta, tukawafundisha. Adui unaweza ukamfanyia adui yako vitu kama hivyo. Wachawi wote Tanzania ni marafiki zangu, ndio maana nawafuata kote waliko kuwapelekea habari njema. Hawa karibu hawa ndo wanaonipa shida hawa, sio wachawi. Hawa, kwa sababu ukikutana nao wanakuchekea, ukiwapa mgongo wanakupiga mawe. Wewe bwana, huduma gani? Kuna mwingine jana alinipigia simu, tena mtumishi kabisa, anasema wewe mtumishi unawasumbua watu bwana, mara unawapeleka KBZ, mara si unawataka kuhamisha, unawapeleka wapi? Wewe huduma gani ile kieleweke, huduma haina mwelekeo, huduma haina nini? Nikamwambia acha wivu. Acha wivu. Kwa hiyo mlitarajia kwamba nitakaa KBZ milele, sitaweza kwenda kokote. Wewe bwana hamna lolote, unahangaisha tu watu sijui na nini, utawasumbua mara ngapi? Nikawaambia watu wenyewe unawajua? Umewahi hata kuwaona? Usumbufu wanaoupata umewahi hata kuona? Nikamwambia acha wivu.
Mungu huwa hafanyi kazi na watu wenye wivu. Mungu anafanya kazi na watu walio tayari kujitoa. Atawabariki. Na nikamwambia Mitimingi mliyekuwa mnamfahamu sio wa sasa na sio anayekuja. Nikamwambia huyu ni Mitimingi aliyepewa mabawa. Hatembei tena, anapaa pamoja na Yesu. Hawa hapa hawa. Ukiwa usiku ukaambiwa kuna nyoka, usianze kumlika kule. Nyoka yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hatufanyagi hivyo. Ukisikia kuna nyoka, washa tochi, breki ya kwanza hapa. Hapa hapa. Nyoka wa Mitimingi hawako kule. Wako hapa. Ndo namlika hapa. Na bahati nzuri mimi natembeaga na buti, kwa nikimkuta kanyaga. Kanyaga. Kanyaga, alafu nasonga mbele. Sisi hatujaitwa kufanya majungu, tumeitwa kumtumikia Mungu. Namalizia, watumishi wote na watu wote wanaotaka kufanya majungu, mkajiunge na Taarabu. Huko ndiko kuliko na mipasho, huko ndiko kuliko na majungu. WCC tunafanya kazi kwa kwenda mbele. Hatuna dakika za majungu. Hatuna sekunde za kupoteza. Kubishana kwenye vyombo vya habari, kubishana madhabahuni, si kubishana nini. Sisi tumeitwa kumtumikia Mungu kwa uhalali. Na ninyi huko washirika wangu msifanye majungu. Yesu, Yohana wakati aliposikia Yesu anafanya huduma akawa hana uhakika, akiwa amefungwa, akawatuma watu wanafunzi wake, hebu nendeni mkamuulize kwamba tumetumwa na Yohana tuulize kwamba ni wewe Masia au tumtarajie mwingine. Yesu akasemaje? Yesu akasema, aha, mwambieni Yohana ndo mimi. Yesu akasema hivyo. Jibu la Yesu lilikuwa ni kwamba, aha, nendeni mkamwambie Yohana vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kwisha. Ziache kazi ziongee. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Sitaki kuwaambia sijui nini. Ziache kazi zijitambulishe. Kazi za Yesu zinajitambulisha. Hazihitaji maneno mengi, hazihitaji longolongo. Fanya kazi ya Bwana. Ama kwa hakika mtazamaji, tumebarikiwa sana. Sisi tumebarikiwa sana na ibada iliyoisha hapa. Bila shaka na wewe pia umebarikiwa sana na somo ambalo umetoka kulitazama tu hivi punde. Ibada ya leo imekuwa ya baraka. Hapa ndio WCC Warehouse Christian Center, ghala la chakula cha uzima. Hapa tunakula chakula cha kiroho, roho zetu zinanawili na kunenepa. Tunakukaribisha sana, usikose. Leo pia tumekuwa na tukio la baraka. Mbali na mafundisho, tumefanya uzinduzi wa kitabu hiki kinaitwa Athari za Kuangalia Picha za Ngono na Kujichua. Hili ni janga la dunia sasa hivi. Watu wengi sana wanasumbuliwa na matatizo ya picha za ngono na kujichua. Vijana wanajichua, watu wazima wanajichua, walioko kwenye ndoa wanajichua, walioko nje ya ndoa pia. Ni moja ya tatizo kubwa linalowatafuna. Sasa nimeandika kitabu hiki kusaidia ujue madhara ya kuangalia picha za ngono, madhara ya kujichua, na kwa wale ambao wako tayari kwenye hayo matatizo, namna ya kuweza kujinasua kutoka kwenye matatizo ya picha za ngono, kutoka kwenye matatizo ya pornography na masturbation au kujichua. Nimekuandikia kitabu hiki. Ukihitaji kitabu hiki, basi wasiliana nasi kwa simu ambazo zinapita hapo, na utaweza kupata utaratibu wa namna ya kuweza kupata nakala yako huko huko uliko ikaweza kukufikia. Lakini Jumapili, kila Jumapili tuko mahali hapa, usikose kuja ibadani Jumapili, tushiriki ibada pamoja nasi. Kwa mafundisho zaidi tembelea YouTube. Kliki tu kwenye internet pale Mitimingi Online TV.
Kuna mafundisho mengi sana Mitimingi Online TV YouTube. Utapata mafundisho ya ndoa, mafundisho ya vijana, mafundisho ya malezi, mafundisho ya kisaikolojia, mafundisho ya kuukulia wokovu, mafundisho ya uchumi na ujasiriamali na mambo kadha wa kadha. Hakikisha unatembelea YouTube kwa kuweza kujifunza zaidi. Na zaidi ya yote, karibu sana WCC. Namba za simu ziko hapo pia kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Kipindi hiki kinaendeshwa kwa fedha, na fedha Mungu amekupa, basi usimnyime Mungu sehemu yake. Toa sadaka yako kwa namba zinazopita hapo na Mungu ataweza kukubariki, na mimi nitakuombea baraka za Mungu ziwe nyingi katika maisha yako. Barikiwe sana, asante kwa kunitazama. Usikose tena wiki ijayo, nitarudi na somo lingine zuri litakalokubariki. Bye bye.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.